Maleko na president ana wale watu wanasema wako opposition, pata wanatafuta president, pata wanatafuta serikali. Lakini sisi tunapika hii kura tukijua president yako hapa na serikali iko hapa. Kwa hivyo hupenda kusema mserikali. Mnakupige kura mserikali. Maendeleo kama Mheshimiwa Malulu yalaha ndenyange ndi mumbe nafasi nzendeleshe maleko na president anakuja next week. Ndasala ngendi mwitse kwa wingi sana. Nalenjera likanisa lino walianza sana. Nalenjera alengeze yenye mwenye mwenyene. Sikali kario. Abolanga nolangwa Ruto nolangwa. Simuli nyama mwimbira. Basi ndabukulanga omuta mutiti enanje Mheshimiwa Kimani Ichung'wah siku hizi anasikia Kiluhya. Huyu ndio majority leader kwa bunge. Nikienda huku huyu ndiye atakuwa mkubwa wangu. Bwana asifiwe. Muyanzira kulola Ichung'wah. Mulole serikali yanzira Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Ndakwa, High Priest na washirika wenzetu Mulembe. So Ndakwa ajui akiongea Kiluhya hata mimi naelewa. Kuongea ile fluent ndio siwezi. Lakini mkiongea tunawaelewa vile mnasema. Na najua hata mimi nikiongea Kikuyu kidogo mtanielewa. High Priest, sisi ni shukrani tu, hatuna mengi. Tulikuwa tunaenda hapo kwa kanisa la Katoliki na tukaambiwa na Mheshimiwa Faruk mlikuwa mmeongea, na nikakumbuka tulitembea hapa na rais, na ni kweli wakati wa campaign, na hili kanisa ndilo lilimuombea rais akakuwa rais. Sasa wakati Faruk ameniambia tunaenda kwa kanisa la Roho Mtakatifu, nikamwambia kama ni wale waliombea rais akakuwa rais, hata huyo Ndakwa mkimwombea, si ndiye mbunge wenyu? Mtamuombea na kura mtampea pia, lakini la muhimu mumuombee na mumweke mbele ya Mwenyezi Mungu. Vile mliombea rais tukapata serikali, hiyo serikali ndio Ndakwa anataka kuingia afanye kazi na hiyo serikali ili aendeleze ile kazi ambaye Mheshimiwa Malulu Injendi alikuwa anatufanyia. Na mimi najua ile vitu Malulu alikuwa ameweka kando kando ya maendeleo ya hapa Malava. Umesikia ni mimi kiongozi wa wengi bunge. Kwa hivyo mambo ya kupanga budget kama ni ya barabara, ya stima, ya maji, ya mahospitali tunapangia hapo kwa bunge. Sasa ile mambo yote Malulu Injendi alikuwa amepanga ya Malava, mimi nikiwa pale najua yote. Sasa mimi nataka tu mnipee Ndakwa wa chama cha UDA akuje, ile ilikuwa kwa cupboard niende nitoe, namwambia sukuma hii pelekea watu wa Malava, si ndio? Mtamuombea na mumsaidie, na akiwa mbunge tutarudi naye hapa. Ndakwa ukiwa mbunge wa hapa Malava, lazima turudi na wewe kwa hili kanisa. Ili hiyo High Priest tumesema tujenge kanisa, sio tu kujenga yale makanisa mengine, hata our African Indigenous Churches, sababu ndizo kanisa zetu, tuzijenge ziwe kama zile makanisa ziko na wahifadhi kutoka nje. Sitaki kusema mengi zaidi ya hayo, nichukue nafasi hii nimkaribishe spika wangu na mkubwa wangu Mheshimiwa Moses Wetangula awasalimie. Huyu Weta mnamjua jirani yenu? Mnamjua? Na mnajua tunataka mkae kwa serikali kwa nini? Mnaelewa kwa nini tunataka mkae kwa serikali? Si William Ruto anaenda term yake ya pili 2027. Mmepangia yeye two term. Hiyo William Ruto akimaliza two term, si Uhuru Kenyatta alikuwa akamaliza yake? William Ruto akuje naye amaliza yake. Sasa nyinyi mkipiga darubini mpime vizuri, hapa Western mko na watu wanaweza kuwa rais ama hamuna? Wako? Mnawaona? Wako wapi? Ati wako wapi? Huyu hapa. Haya, wacha atusalimie.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Ichung'wah, High Priest na viongozi wa hii kanisa yetu. Mimi nashukuru sana. Huwa napita hapa kila wakati nikiona msalaba pale.
Siku moja nikapita hapa nikienda kwa mazishi ya Awori wa Kataka huko chini, si wengine mlikuwa huko? Nikauliza hiyo msalaba ni ya kanisa gani? Sasa nimefika. Nawashukuru sana kwa sababu tuna haraka haraka. Kabla sijasema, kuna MCA mwenyeji, mheshimiwa asimama tu, tutaongelea mbele. Huyo ni MCA wetu wa hapa. Karibu mheshimiwa, hawa ni watu yako. Kuna MCA nominated Mama Niva ako pale. Tuko na senator wetu wa zamani, sasa ni commissioner huko kwa serikali, Mama Shionga Naomi, hata alikimbia hapa kama women rep. Katika serikali yetu kutoka region hii tuko na ma PS, na mmoja ni msichana yenu permanent secretary anaitwa Beatrice Inyangala. Ndiyo huyo, yeye ndiye anasimamia university zote Kenya na polytechnics. Yeye ni mtu mkubwa sana kwa serikali yetu. Asante mami. Na kuna yule nimesahau, of course tunaandaa kwa mwenyewe. Waheshimiwa, karibu. Nimekuja hapa asubuhi hii na wenzako Faruk na Ichung'wah, tunatoka kule Masaini, Narok. Tulikuwa na mkutano huko kutoka Friday jioni kupanga mambo ya nchi, na tulipofika Faruk akasema tupitie kwa kanisa moja ambayo na historia. Balinyone musabilo omundu na kama huwaka ng'ona. Na President kechano mwamusabila mwamurakho kumukhono wele kafukilila kacha kaba president. So khwechilano khumbola khuli asante sana kwa maombi yenu na kwa kusaidia rais wetu, kwa sababu kile kinyang'anyiro haikuwa rahisi. Nyinyi mnaomba, Mungu anatekeleza. Na katika region hii yetu tuko na makanisa ambayo inamwamini Mungu kabisa. Hata nyinyi mkikaa hivi, mimi ni msomi wa Biblia sana, inanikumbusha tu ile iko kwa Biblia, vile Yesu alikuwa anazungumza na kina mama wameketi vile hao wamekaa, na mambo inaenda sawa sawa. Leo tukiwa hapa enywe nga bandu befwe khuline kumusango Malava muno namweta khwatibye mbunge wefwe Malulu Injendi. Nese nabele mbunge kimyaka kimikali sana. Mimi niliingia bunge 1992. Nimekuwa bunge na Joshua Ngatia, nimekuwa bunge na Soita Shitanda, akarudi tena. Nimekuwa bunge na Malulu Injendi nikiwa Senate, nikakuwa Minister of Foreign Affairs. Na hii Malava tumetembea sana. Hata wakati ule Soita Shitanda tulikuwa na yeye na Wamalwa kijana kwa chama cha Ford Kenya. Si mnakumbuka? Na nyinyi mlimpigia kura vizuri sana. Tukija hapa kwake hapa Butali, tulikuwa tunakuja kukaa hapa Malava Town na marafiki wengi. Na ukija kule kwangu Bungoma, wasichana wenu wa Kabarasi wameolewa huko wengi sana. Wengi sana. Na kuna Wabukusu wameolewa huko. Si ndio? Na hiyo ndio maisha yetu. Family moja. Ukiwa unatoka kwa Ichung'wah Mkikuyu, ukiwa unatoka kwa Ujaluoni kwa Raila, ukiwa unatoka kwa Farouk Kibet pale kwa Wanandi, sisi ni Wakenya. Lazima tupendane, tujenge nchi yetu. Na Mungu alitupa Malulu Injendi, baadaye mwenyewe akamchukua. Kwa sababu maisha ya binadamu iko kwa mikono ya nani? Ya Mungu. Mungu akiamua leo ni mimi ninaenda, ninaweza hata kuanguka hapa nikiongea. Na hiyo ndiyo siku yangu. Hakuna mtu anaweza pinga. Na hiyo ndiyo siri kubwa Mungu amepatia Ameweka kutoka kwa binadamu. Unazaliwa, unakuwa, unaenda shule nini, kile kitu. Ukiwa form 1 unajua utaenda form 2. Ukioa bibi akiwa na mimba unajua atazaa, lakini hakuna mtu atajua atarudi kwa Mungu lini. Hata Pope, si mimi najua naitwa Papa wa Roma, hata Papa wa Roma ajue ataenda siku gani. Na hiyo ndio siri ya Mungu. Hata kama wewe unatashwishi Mungu yuko ama hayuko, ukikumbuka tu hujui siku yako ya kurudi kwake, unaamini yeye ndiye ameshika hiyo kifunguo. So leo tunapita hapa kuwaomba. Huyu kijana Ndakwa tumefanya kazi na yeye sana, akiwa MCA, akiwa rafiki, amekuja kwangu pale Bungoma, tunakaa tunaongea, na ni kijana mwenye maono. Mimi nilitaka kuweka hapa mtu ya Ford Kenya kusimama, lakini kwa sababu tuko kwa partnership na president, tukasema haja yetu ni watu ya Malava kuwa na mbunge, kuwa kama daraja kwa serikali kuleta hapa maendeleo. Kama tunataka barabara, tunataka maji, tunataka kusaidia makanisa yetu, tunataka kusaidia vijana, tunataka kusaidia kina mama, tunataka kusaidia wazee, tunataka kujenga manyumba, misitu, ni nini. Lazima tuwe na mtu mwenye anaenda kutuletea. Hata na wenya kubeya sorumaho wa mwanda. Wa mwanda acha apelelesia apelelesia. Mungu muno mfana murie, baline kumulembe, balichanga ne bandu, bapananga ne bandu, bakhomananga ne bandu, namwe bali bandu nibo khumenya nabo bulayi. Na akalusi yali khwali Mungu omwo mulayi, nimufukila muli khakhuyile chikhafu khunyola omulosi ta. Sasa sisi tumekuja kuambia huyu Ndakwa atakuwa mwanda mzuri. Ne mumuruma khubera khumanyile salila sindu khungila tawe. Ali omulocha undere kamarofu kataru ayukha nende lilala ali lino lyongene niye nyolile nekhane efundile kandi khungila kabili. Sekhwenya omundu aryo ta, khwenya omundu nomuruma nisi anyolile arera mwara khumesa mwakabana mwesi. Vile tulikuwa tukifanya. Na mnajua tumetembea hapa, hata tulikuja kuzika Malulu hapa, nilikuwa kwa kanisa ya Katholiki hapa, nilikuwa hapa kwa mwalimu mwingine, tulitembeleana hapa. Na leo mimi nawaomba tarehe 27 mwezi ujao, Ramai sibui kabisa, kabla ma bwana na wewe hamjapumzika jioni, ambia baba, angalia kipande yako, weka hapa. Mama, chukua kipande yako, weka hapa, kwa sababu kesho ni siku muhimu. Siku ya nini? Ya kura. Tunaenda kupigia Ndakwa kwa sababu tunataka aende kwa serikali, tuendelee. Na mimi nataka kuahidi High Priest, nitarudi hapa na huyu Ndakwa niwafanyie harambee, mfanye kile kitu mnataka. Nimesikia ile umesema tunaenda makanisa makubwa ya wazungu nini nini. Mimi huko kwangu hata kuna kanisa indigenous kabisa inaitwa dini ya Msambwa. Si mmeisikia? Ya Elijah Masinde. Mimi huenda hapo. Hiyo kanisa iko na branch huko Pokot inaitwa Mount Sayun, nimefika huko. Iko na branch ingine Baringo inaitwa Koloa, nimefika huko. Sasa kama nimefika indigenous kule Baringo, kwa nini nisikuja hapa? Nitakuja tuketi ile mradi mnataka. Kama rais ako na kazi mingi nitamwakilisha, kama ako region hii nitamleta hapa awasaidie, ili kwa sababu njia ya kwenda kwa Mungu ikiwa ni mingi, kufika kwa Mungu boma ni moja. Wewe ukiwa hata Muislamu, Mungu ni moja. Ukiwa nani, hata wale watu hawaendangi kanisa, akipata shida sema, oh Mungu wangu, wanajua Mungu yuko, si ndio? Mungu ndiye alituleta duniani, ndiye anatulinda. Hata mimi kutembea kuwa bunge kutoka 1992 wazee mpaka mwaka huu, na ninaendelea, ni mambo ya Mungu. Kama Mungu hajakuwekea mkono, kila kitu ni kazi bure. Kama Mungu alisema wewe ndio utakuwa high priest wetu, Maneno unayosema yote kila mtu anasikiza, kila mtu anapenda. Kama wewe Mungu hajakuwekea mkono ni winyo khanoloma oloma otongo yanabuza kama khwase kengela mubandu ta, hata watile microphone kaa chini namwita, lakini wena uli mundu wawele wela akhwikhilamo kama khwakateremuka sa bulayi, buli mundu amao kasangalile, buli mundu achengo kasangalile, buli mundu achengo ali nende roho nga namakhuba bamayi ne basunanjane bakhina ne bakhina. Nikasema hata mimi nilitaka kuwa join mami. Nilitaka kuwa join, nikaambiwa hapana, hii usipokuwa na uniform huwezi kimbia. So next time nikija mtanipatia uniform, mimi pia nikimbie na nyinyi, nikimbie na nyinyi, nikimbie na nyinyi mpaka roho ingie nijisikie vizuri, si ndio? Basi wacha nimalizie hapa kwa kuwaomba huyu kijana Ndakwa tumuombee. Na Biblia inasema ukiwa mtu wa kufanya matendo mazuri, usifanye matendo mazuri kwa sababu watu wanakuangalia. Unafanya matendo mazuri hata bila watu kukuangalia. So tukiwa hapa tunaangaliana, hata tukienda mnasema tupigie Ndakwa aende kwa serikali aendelee na kazi ili tusaidiane. Kwa leo mimi sina maneno mingi. Omwami High Priest, nitakuachia mchango kidogo. Hii si ya kanisa, mkimaliza kila mtu aende nyumbani vizuri. Lakini ya kujenga kanisa, mimi nitarudi hapa. Kama mna karani achukue namba yangu, tuwasiliane mundu kumundu, si ndio? Si mnajua mimi mtu tunaonana mundu kumundu. Sasa karani ni nani? Chukua namba ya baba wa Roma. Chukua namba ya baba wa Roma. Tutapiganiana, nitakuja na hao wakubwa wote. Andika hapa.